Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kipindi ni Ma'al Qur'an, maana yake pamoja na Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, pamoja na Qur'ani maana yake tuishi na Qur'ani, tuifuate Qur'ani, tuifanye Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yetu ya kila siku. Kwa kufanya hivyo, basi tutakuwa ni wenye kufanikiwa juu ya maisha yetu duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wengi tumekuwa ni wenye kuipuuza Qur'ani, tumekuwa ni wenye kuinyanyapaa Qur'ani na kuyapa kipaumbele masomo yasiyokuwa Qur'ani, na kutumia gharama kubwa na kutumia muda mwingi, halafu Qur'ani tukaipuuza, tukaweka mgongoni. Mwisho wa siku leo tunaishi kama wanyama. Aibu zimetuondoka, huruma zimetuondoka, upendo umeondoka, furaha imeondoka, amani imeondoka, uadui umetawala, vifo vimetawala, vita vimetawala, ufisadi umetawala, umwagaji damu umetawala, dhulma imetawala, uongo umetawala, kila kitu kibaya kimetawala katika maisha yetu kwa sababu ya kuipa mgongo Qur'ani. Turudi katika Qur'ani. Kishki TV imeweka kipindi cha Ma'al Qur'an, pamoja na Qur'ani, ili tuweze kuishi na Qur'ani, tuweze kufuata Qur'ani katika maisha yetu ya kila siku, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna mafanikio makubwa. Ndugu zangu, tupo katika swala la subra. Subra ambayo tumesema ina maana ya uvumilivu. Kutokana na umuhimu wa subra, Imamu Ahmad anasema dhakara Allahu Ta'ala, Allah mtukufu ametaja fil Qur'ani, katika Qur'ani amelitaja neno subra. Dhakara Allahu Ta'ala sabra fi kitabi, Allah ametaja neno subra katika kitabu chake fi 90 mawdi'a, katika maeneo 90. Fi 90 mawdi'a min kitabi, ametaja Allah amelitaja neno subra katika Qur'ani maeneo 90 katika Qur'ani. Yani Allah amelikariri neno subra katika Qur'ani mara 90. Angalia ni namna gani Allah anatutaka tuwe wavumilivu, ni namna gani Allah anatutaka tuwe wastahamilivu, ni namna gani Allah anatutaka tuwe ni waja ambao wenye kuvumilia juu ya mitihani ambayo anayowapa. Mitihani anayotupa isiwe ni sababu ya kutoka kuchupa mipaka yake. Allah ametuahidi kutupa mitihani, lakini huyu Allah ametuambia tusubiri, na huyu Allah akatuambia ndani ya kusubiri mtapata malipo makubwa, mtalipwa malipo makubwa, mtalipwa pepo, mtalipwa thawabu, lakini pia maisha yenu yatakuwa mazuri, maisha yenu yatakuwa bora kwa kufanya subra. Kwa ndugu zangu katika imani, somo la subra ndilo linalokwenda kuicontrol nafsi, nafsi kuweza kujimiliki yenyewe, kutokuwa na tamaa, kutokuwa na pupa, kupitia somo la subra. Lakini pia akasema Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Ali radhiyallahu anhu akasema innama sabra min al-imani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Ali akasema Hakika subra, inna sabra min al-iman, hakika subra katika iman, nafasi ya subra katika iman, bimanzilati rasi min aljasad, ni kama nafasi ya kichwa katika mwili. Manake namna ilivyokuwa na nafasi subra ama uvumilivu, uvumilivu una nafasi kubwa sana katika imani, kama jinsi kichwa kilivyokuwa na nafasi kubwa sana katika kiwiliwili. Sikiliza maneno hayo, hayo ni maneno ya sahaba wa Mtume Ali ibn Abi Talib. Waqala, kisha akasema Ali, ala fahamuni innahu la imana lahu la imana liman la sabra lah, hana imani yote aliyokosa subra. Sikiliza maneno ya Ali radhiallahu ta'ala anhu, anasema nafasi ya imani katika nafasi ya subra katika imani ni kama nafasi ya kichwa katika kiwiliwili, katika mwili. Kisha akasema hana imani yule atakayekuwa hana subra. Ndugu zangu, haya maneno tuyashike vizuri, niarudie tena. Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema inna sabra min al-iman, hakika nafasi ya ustahamilivu, nafasi ya uvumilivu, nafasi ya subra katika imani, bimanzilati rasi min aljasadi, ni nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Akasema innahu la imana, hakika hana imani liman la sabra lah, yule asiyokuwa na uvumilivu, asiyokuwa na subra. Subhanallah. Sahaba huyu ni miongoni katika masahaba waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna umuhimu wa imani namna ulivyo. Imamu Ahmad ametuambia kwamba Allah ametaja imani katika Qur'ani, ametaja subra katika Qur'ani, ameikariri mara 90 katika Qur'ani. Lakini pia Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema hakika nafasi ya imani, nafasi ya subra katika imani ni kama nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Maana yake asiyekuwa na subra hana iman. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na subra, atujalie kuwa na uvumilivu. Maanake ukamilifu wa imani ni uwepo wa subra. Subra ndio inakuja kukamilisha imani. Maana yake kama utakuwa hauna uvumilivu, imani yako itakuwa ina wasiwasi. Ndipo pale ukipatwa na mtihani utakimbilia kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hautojali. Wewe tayari umeshakuwa na wasiwasi, umeshakuwa na pressure, umeshakuwa na hiki, umeshakuwa na kile. Kwa hivyo wewe utajikuta muda wote wewe unajihofia tu maisha yako, pamoja kwa uwezo ukaziwia kifo chako, lakini utajikuta kwamba wewe ndio mwenye nguvu na wewe ndio mwenye uwezo wa kuziwia kifo kukufika, wewe ndio mwenye nguvu na uwezo wa kuziwia maradhi kukufika. Mwisho wake unayafanya asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Ahmad anasema hakika subra, Mwenyezi Mungu ameitaja subra, amelitamka neno subra katika Qur'ani mara 90. Imamu Ahmad anasema, na Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema nafasi ya subra katika imani ni kama nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Maana yake asiyekuwa na subra huyu hana iman, imani hauna. Kwa lazima tuwe na subra, kwa sababu subra ndio msingi ambao unaweza ukatuvusha katika changamoto, katika mitihani anayotupa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatutaacha kuwa ni wenye kutahiniwa maadamu tupo duniani. Isipokuwa tu kila mmoja Mwenyezi Mungu atampa mtihani wake. Kuna mtu Allah atampa mtihani wa maradhi, kuna huyu atapewa mtihani wa kufiwa, huyu atapewa mtihani wa mali, huyu mtihani atapewa mtihani wa hofu, huyu atapewa mtihani. Maadamu kila mmoja ana mtihani wake anaoshughulika nao, na mtihani huu makusudio yake ni Allah kuangalia wewe imani yako ni thabit Ndio maana unapokosa subra, basi imani pia unakuwa hauna, sio hauna kabisa, manake imani yako inakuwa ni naqis. Waqala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Umar, wajadna khaira aishina bisabr, tumepata yani tumeona tumejua kwamba maisha mazuri yetu yanatokana na subra. Maisha mazuri yanatokana na subra, yanatokana na uvumilivu. Ndugu yangu, yani ukamilifu wa mwanadamu ni mapungufu yake. Yani vile unavyomuona anavyokosea mwanadamu ndio ukamilifu wake yeye, kwa sababu ukamilifu wa Allah ni kutokuwa na makosa, zile sifa za kibinadamu ana. Kwa hiyo kule kujisahau kwa mwanadamu ndio ukamilifu wake wenyewe. Kwa hivyo kiumbe kama vile huyu, kama kutakuwa hakuna sura ya kuvumiliana, basi kila mmoja atakuwa mgomvi wako, kila mmoja atakuwa adui wako, kila mmoja atakuwa mbaya wako, na kiukweli maisha haya hautakuwa na rafiki. Kwa hiyo lazima uvumilivu uwepo. Uvumilivu ndio utatupa nafasi ya kuendelea kuamiliana, kushirikiana katika majambo mbalimbali. Ni uvumilivu tu, kwa sababu kuna wengine wepesi wa kukasirika, wa kujadhibika, kuna wengine wako hivi, kila mmoja na kasoro zake, na zile kasoro zake ndio ukamilifu wake, ndio ubinadamu wenyewe. Kwa hivyo kama hakuna subra hapa, basi hakuna litakaloendelea. Kwa tuvumiliane, tuvumiliane, kwa sababu mapungufu ndio ukamilifu wetu sisi. Kama mapungufu ndio ukamilifu wetu sisi, hatuwezi tukaepukana na swala la mapungufu. Na kama hatuwezi kuepukana na swala la mapungufu, lazima tukubali kuvumiliana, kwa sababu mapungufu ndio ukamilifu wetu. Kama lazima tuvumiliane, lazima tuvumiliane, tuvumiliane, lakini katika kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma utiya ahadu ataan, hakupewa yeyote alichopewa, au saa min as-sabr, kitu chenye wasaa, kitu kikubwa, kitu chenye nafasi, kitu chenye thamani kuliko subra. Hajapatapo kupewa mtu kitu chenye thamani kama subra. Manake wewe kama Allah atakujalia kuwa na subra, basi hakuna mtu mwenye kitu cha thamani kama wewe, kwa sababu ukiwa na subra umesalimika na mengi, umesalimika na mengi yaliyo mazito, yaliyo makubwa. Allah akikupa subra, basi tayari wewe jitambue kwamba Allah amekupandisha daraja, kwa sababu subra ndiyo sera ya mitume. Mitume wote subra walikuwa wameiweka mbele kuliko kitu kingine chochote kile, kwa sababu ndio msingi wa maisha ya kila siku. Kama sio subra, hatuwezi tukafanya jambo lolote. Kwa ndugu zangu katika imani, angalia subra namna inavyoweza kumjenga mtu asiwe na pupa, asiwe na tamaa, wala asiwe mwenye kukata tamaa. Asiwe na pupa, asiwe na haraka, asiwe na tamaa, wala asiwe ni mwenye kukata tamaa. Subra inakusanya yote haya, ni tiba ya pupa, haraka, tamaa na kukata tamaa. Mwanadamu asiyekuwa na pupa, mwanadamu asiyekuwa na tamaa, mwanadamu asiyokata tamaa katika jambo lake la halali analolifanya, basi elewa kwamba huyu matarajio ya kufaulu kwake ni makubwa kuliko matarajio ya kufeli kwake. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Tunatakiwa kuwa ni wenye kufaulu na tusio wenye kufeli duniani mpaka akhera. Lakini hatuwezi tukafaulu, hatuwezi tukaperform duniani akhera ila kwa kuwa na subra. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wal asr, ninaapa kwa zama za mwisho, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara, Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda yaliyo mazuri. Alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi, wakahusiana kufanya mema, watawasau bisabr, na wakahusiana kufanya subra. Hawa ndio wanadamu ambao watakaokuwa wamesalimika na hatari za dunia, watakuwa wamesalimika na hatari za akhera. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea. Naam, tumesoma maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatukumbusha, anasema wal asri innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya yaliyo mazuri, watawasau bilhaqi, wakahusiana kunako haki, watawasau bisabr, na wakahusiana kufanya subra, wakahusiana kuwa wavumilivu. Ndugu yangu, inna sabra la min azmi al-umur, hakika subra ndiyo katika mambo muhimu hasa ya kuazimiwa, ndiyo mambo muhimu hasa ya kuwa nayo, kwa sababu narudia tena, maisha tunayoishi nayo ni maisha yaliyojaa changamoto, ni maisha yaliyojaa misukosuko, ni maisha yaliyojaa mitihani, ni maisha yaliyojaa fitna. Kama siyo subra, hatuwezi kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo kwa kuwepo subra ndipo tunapoweza tukafaulu. Ndugu yangu katika imani, nasaha ziende kwanza kwa wanandoa. Wanandoa, kuvumiliana ni jambo la msingi sana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya dini kila mmoja anakwenda kumuoa mwenzake, lakini tabia halisi kabisa ya nani hakuna anayeijua. Mwanaume anakwenda kuoa, lakini hajui hasa tabia halisi ya mke. Mwanamke anakwenda kuolewa, lakini hajui hasa tabia halisi ya mwanaume. Na siku zote hawa watu wenye kuchumbiana hujifanya kuwa malaika, hakuna anayekosea, na kama yupo anayekosea basi yuko tayari sana, ni mwepesi sana kuomba radhi, ni mwepesi sana kuomba msamaha. Lakini baada ya ndoa inawezekana hayo usiyaone. Maisha mazuri yaliyokuwa katika uchumba inawezekana usiyaone tena. Huko kuomba na radhi wakati wa uchumba au wakati wa mwanzo wa ndoa zenu inawezekana usione tena. Sasa hapa bila kuwa na subra, mwanaume utaoa utaacha, utaoa utaacha, kwa sababu unawaoa hakuna aliye malaika. Mwanamke utaolewa utaachika, utaolewa utaachika, utaolewa utaachika, kwa sababu kila anayekuoa hakuna malaika, na mapungufu yake ndio ukamilifu wake. Kwa hivyo kama ni mwanaume, kila mtoto atakuwa na mama yake, na kama ni mwanamke ndiye mwenye kuolewa na kuachika, basi kila mtoto atakuwa na baba yake. Hakuna malaika kati ya hawa wanandoa, wote ni wanadamu. Maana yake kama ni wanadamu, mapungufu yao ndio ukamilifu wao. Kama sio kuvumiliana, maisha ya watu wawili hayawezi yakadumu, hayawezi yakawa na nafasi, hayawezi kuwa na thamani. Yatakuwa ni maisha yaliyojaa ugomvi, ni maisha yaliyojaa bughdha, maisha yaliyojaa chuki, maisha yaliyojaa marumbano, maisha yaliyojaa kejeli, maisha yaliyojaa kila aina ya shida, kwa sababu tu labda wewe utakuwa unamdhania mwenzako malaika. Kwa hivyo nianze na wanandoa. Subra ndio muhimili wa ndoa, uvumilivu ndio muhimili wa ndoa. Hakika katika maisha ya ndoa kuna changamoto nyingi. Kwa upande wa mume kuna changamoto nyingi, kwa upande wa mke kadhalika kuna changamoto nyingi. Ili haya maisha yaendelee kuwa mazuri, maisha haya yaendelee kuwa bora, basi lazima kuvumiliana. Mwanaume amvumilie mwanamke na mwanamke amvumilie mwanaume ili maisha yaweze kwenda. Na tunaposema kuvumiliana, sio kwamba tusinasihiane au tusichukue hatua za kisheria. Hapana, Lakini tuwe na subra, nasaha tuzipe nafasi, nasaha tuzipe nafasi, tunasihiane, tuombeane dua kwa Allah, Allah atunyoshe. Sio mwanamke akimbilie kuchukua madawa au mwanaume akimbilie kuacha. Hapana, tuwe na subra. Wanandoa tunatakiwa kuwa na subra, kwa sababu mwanamke sio malaika, kukosea ni muhimu kwake, na mwanaume pia sio malaika, kukosea ni muhimu kwake. Kwa hivyo kama sio subra, basi hatuwezi kuishi pamoja. Kwa hivyo nasaha ya kwanza kwa wanandoa, tuvumiliane. Tuvumiliane kwa kuamini kwamba sote ni wanadamu na bado tunakosea. Lakini pia waajiri na waajiriwa, pamoja kwa ni mwajiri ama mwajiriwa, wote bado ni wanadamu na wote ukamilifu wetu ni kukosea. Mwajiri anakosea, mwajiriwa anakosea. Ubinadamu upo, tuvumiliane. Ndani ya kuvumiliana tunasihiane, na zile nasaha tuzipe nafasi, kwa maana hakuna mwajiri ambaye ni malaika. Lazima atakosea, lazima ana maudhi yake, lazima ana mabaya yake, lazima ana mapungufu yake, avumiliwe. Na huyu pia mwajiriwa vile vile ni mwanadamu, anakosea, ana mapungufu, ana kasoro, sio malaika. Kwa hivyo kukosea ni lazima, avumiliwe. Kwa hivyo hawa watu wawili pia nao pia wavumiliane, kwa sababu kwa kutovumiliana kutatokea hali ambayo sio salama, kutatokea hali ambayo sio nzuri, kutatokea hali ya uadui baina yao, kutatokea hali ya marumbano baina yao, kutatokea hali ya chuki baina yao. Kwa tumeanza nasaha kwa wanandoa, lakini pia kwa mwajiri na mwajiriwa, upande wa wafanyakazi, upande wa mwajiri na mwajiriwa, uvumilivu lazima uwepo. Lakini pia waajiriwa kwa waajiriwa wao wenyewe kwa wenyewe, kwa maana ya wafanyakazi, mmekusanyika sehemu moja, kila mmoja na tabia yake alolelewa, alokulia. Usifikiri kwamba wote kwa sababu mmesoma basi tabia yenu itakuwa moja. Hapana, watu watatofautiana tabia, kila mmoja atakuwa na makuzi yake. Na wanasema tabia ni ngozi. Inawezekana mtu amesoma na bado hajabadilika, tabia yake kabakia kuwa vile vile. Kuna mtu tabia yake ni ugomvi, tabia yake mwingine marumbano, tabia yake mwingine yani hivyo, yani kila mmoja anakuwa na tabia yake. Bila kuvumiliana, basi tunaanza tukaanzisha matatizo katika maeneo ya kazi. Uvumilivu lazima uwepo ili kwa wafanyakazi wao kwa wao, kwa sababu hawa wafanyakazi ni wanandugu, na huyu mwajiri anahitaji kuona maendeleo mazuri, anahitaji kuona ushirikiano mzuri, anahitaji kuona jambo lake linaboreshwa, jambo lake linakuwa zuri, na haiwezekani kufikia hatua hii isipokuwa kwa ushirikiano wa ninyi wafanyakazi. Mnaposhirikiana ninyi wafanyakazi, maana yake ndio ubora wa maendeleo na ndio kile ambacho anachokihitaji mwajiri. Aone jambo lake linakwenda vizuri, aone manufaa ya yeye kukuajiri ni ninyi. Lakini kama kutakuwa kuna tatizo, maana yake kila mmoja atakuwa hayuko tayari kupokea ushauri wa mwenzake, kwa sababu tayari kumeshakuwa kuna magomvi chini, kuna maneno ya chini kwa chini, kuna marumbano ya chini kwa chini, kuna maneno ya chini kwa chini. Mwisho wa siku kila mmoja anakuwa anamchukia mwenzake, raia mwenzake anaikansel, ushauri wa mwenzake anaukansel kwa namna yote, lakini kumbe mtu anachukia yake binafsi katika nafsi yake. Sasa hapa tutafeli. Uislamu unahitaji kuvumiliana, watu wavumiliane. Kwa nasaha katika nafasi hii ya subra, mwajiri na waajiriwa, waajiriwa kwa waajiriwa, kwa maana wafanyakazi, toka kwa wanandoa, toka kwa mwajiri na waajiriwa, nenda kwa waajiriwa kwa waajiriwa wenyewe, wafanyakazi wenyewe, wavumiliane. Tabia ni kama ngozi, kuepukana nayo mtu ni ngumu. Kwa kila mmoja anakuwa na tabia yake. Wanafunzi kwa wanafunzi lazima wavumiliane, wanafunzi kwa wanafunzi lazima wavumiliane, na kama sio subra, basi kunaweza kukatokea jambo lolote ambalo linaweza likasababisha watu kutoendelea na masomo yao, kwa sababu mfano kuna baadhi ya wanafunzi labda ni wagomvi, wachokozi, wakorofi. Sasa kama sio kuvumilia, maana yake utataka na wewe ulipize kile ambacho anachokifanya, inaweza kuwa ni sababu ya kufukuzwa masomo. Na kama itakuwa sababu ya kufukuzwa masomo, mangapi utakuwa umeyakosa? Umeyakosa kwa sababu ya kutokuwa mvumilivu, umeyakosa kwa sababu ya kutokuwa na subra, na umeshindwa kufikia malengo kwa sababu ya kutokuwa na subra. Umeshindwa kufikia yani maeneo ambayo ulikuwa umekusudia wewe kwa sababu ya kukosa subra. Kwa maeneo yote haya tunahitaji subra, na ndani ya subra ndio kutapatikana upendo, ndani ya subra ndio kutapatikana umoja, ndani ya subra ndio kutapatikana ushirikiano. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna subra, tutakuwa tuna ushirikiano, basi majambo yote yatakwenda vizuri. Ndio maana tumesema subra la budda fi kulli hali, subra lazima kila eneo. Subra hii ndio somo pekee ambalo litakalokwenda kuituliza nafsi kutokana na tabia alizonazo mwanadamu, tabia ya pupa, tabia ya haraka, tabia ya tamaa, tabia ya kukata tamaa. Tuwe na subra, tuwe na uvumilivu. Na tumesema tunapozungumza uvumilivu hatumaanishi ile kukaa, hapana. Kama kuna tatizo basi ilichukuliwa hatua za kisheria wakati tunasubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atalifanyaje jambo hili, lakini sio ni sababu ya sisi kutoka katika mipaka ya Allah. Mtume anasema ala inna likulli malakin hima, sikilizeni, fahamuni, hakika kila mtawala ana mipaka. Wa inna hima Allahi maharimuhu, na mipaka ya Allah ni yale yaliyoharamisha, yaliyo haramu, ndio mipaka ya Allah. Allah ameshakwambia hapa usifike, hapa usifike, hapa usifike, basi usifike. Lakini unaweza ukashindwa kufika kwa sababu subra huna. Lakini kama utakuwa na subra, basi jibashirie. Allah ameshasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye subra. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi wanapofikwa na mtihani, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake tutarejea. Na haya ndio mafundisho ya Uislamu, na hii ndio elimu ya dini. Ndio maana tumesema kwa elimu ya dini mtu anaweza kuwa na ule utu na ule ubinadamu, tamaa itakaa pembeni, atakuwa na ile kutosheka, qanaa, atakuwa na kutosheka, hatakuwa na tamaa, kwa sababu anapokuwa na tamaa ndipo anapokwenda kuharibu, anakwenda kuharibu kazi yake, anakwenda kuharibu CV yake. Maanake ataiba mshahara anaopewa, ataona mdogo, ataingia mikataba ya uongo, atafanya ghushi, ataiba katika jambo lote aliloaminiwa, hatofanya vyema, atafanya lolote mradi apate ziada, jambo ambalo litakuja kumgharimu mwenyewe katika kazi yake. Maanake atafukuzwa, atapoteza sifa ya uaminifu katika jukumu alilopewa. Kwa kama atakuwa na subra, maanake atatosheka na kile anachopata, atatosheka na kile ambacho hata kama ni kidogo, lakini akiwa na nafsi ya qanaa, ya kutosheka, bila shaka atafikia katika malengo. Na hata mwanamke naye, maanake kuna mwanamke anaweza akawa na tamaa, kila anachokiona kwa rafiki yake ndani ya nyumba yake, basi na anatamani kile kitu kiwepo nyumbani kwake. Akiona TV kubwa kwa mwenzake, anataka na nyumbani kuwe kuna TV kubwa kama ile. Akiona labda kuna kitanda kikubwa, anataka nyumbani kwake kuna kitanda kikubwa kama kile. Akiona, yani anakuwa na tamaa ya kuwa na hiki, anakuwa na hiki, anakuwa na hiki. Mwisho wa siku mwanaume anaona mwanamke huyu ni mzigo, siwezi kufika naye katika maisha kwa sababu mimi nina malengo, lakini huyu anakuwa anarudisha nyuma katika kila malengo ninayoyapanga. Mwanamke anapokosa kuwa na subira anakuwa na tamaa. Anapokuwa na tamaa, basi anakwenda kumfelisha mme. Lakini mume pia sio na tamaa. Anapokuwa na tamaa, basi ndio kila mwanaume, kila mwanamke anayepita mbele yake basi afaa kuwa mke wake. Kila mwanamke ni wa kwake, kila kizuri cha kwake. Mwisho wake atakaba, Ataiba, atafanya zinaa mpaka na wake za watu kwa sababu ya tamaa. Tuwe na subra na tumwombe Allah atujalie kuwa na subra, kwa sababu subra ndio msingi wa maisha bora na maisha yaliyo mazuri. Turudi katika elimu ya dini. Kipindi kilichopo ni Maal Qur'ani. Tutaonana siku nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.